Wakili Yakub Bashir kwenye kulifafanua hili kwamba mke au mume haruhusiwi kutoa ushahidi mahakamani wa kumkandamiza mwenza wake. Yaani kama ni mke amefanya kosa, basi mume huruhusiwi kutoa ushahidi wa kumkandamiza mke wako kwamba yeye ni kweli ndio nilimwona mke wangu kafanya hicho kitu, au huruhusiwi. Kabisa. Na kama ni mke umemwona mume wako ametenda kosa, na wewe ndio mtu pekee uliona, ni wewe ndio shahidi, huruhusiwi. Na sio tu kuruhusiwa, hulazimishwi kutoa ushahidi kwa mujibu wa sheria. Jamani, twende tukamsikilize wakili. Mambo yapo namna hii.
Naitwa Bashir Yakub, ni wakili msomi wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Kitu cha msingi sana hapa ambacho tunakijadili, tunasema mwanandoa haruhusiwi kumtolea mwanandoa mwenzake ushahidi wa kumfunga mahakamani. Mada inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba iwapo una mme wako au una mke wako, ikiwa ametenda kosa na wewe umelishuhudia lile kosa, yani kwa mfano, nitoe mfano mzuri. Kwa mfano, mume alikuwa anaiba, wewe mke umemshuhudia akiwa anaiba, halafu yule mme wako kutokana na kuiba kule amekamatwa na amefikishwa hadi mahakamani, lakini shahidi pekee aliyekuwepo ni wewe ambaye umeshuhudia, wewe mke wake. Basi sheria inasemaje kuhusiana na jambo hili? Inasema kwamba hulazimiki ama huruhusiwi kwenda kutoa ushahidi kwamba nilimuona mme wangu anaiba. Yaani wewe hulazimiki kwenda mahakamani. Kwa sababu gani? Kwa mujibu wa sheria kwenye makosa ya jinai, makosa ya jinai ni kama haya ya kuiba, kubaka, kupiga, kuua, sijui madawa ya kulevya, sijui wizi wa kutumia silaha, kudhalilisha. Hayo yote ndio makosa ya jinai. Kwenye makosa ya jinai yote kwa mujibu wa sheria Tanzania, kutoa ushahidi ni lazima. Yaani ukimuona mtu anatenda lile kosa, hakuna hiari kwamba kwenda kumtolea ushahidi. Ni lazima kwenda kumtolea ushahidi. Ukiitwa mahakamani, ukiitwa polisi, ni lazima kwenda kumtolea ushahidi kwenye makosa ya jinai. Kwenye madai huko inaweza ikawa ni hiari yako, lakini kwenye makosa ya jinai kama hayo niliyosema, kuiba, kubaka, kupiga, kujeruhi, kuua, hayo yote kutoa ushahidi ni lazima. Lakini inapokuja kesi kwamba ni mme wako au ni mke wako kwenye ndoa, hulazimiki au hulazimishi kwenda kumtolea ushahidi. Sheria imekupa uhuru, na wakati mwingine ni kama hairuhusiwi kwenda kutoa ushahidi dhidi ya huyo mme wako au mke wako. Kwa hiyo umeona mke wako anatenda kosa, ukishuhudia mme wako anatenda kosa, hulazimiki kwenda mahakamani kwenda kutoa ushahidi kwamba nilimuona anatoa, hata kama wewe utakuwa ni shahidi peke yako. Sheria imelinda hili jambo. Waliotunga sheria siwezi kujua walilenga nini, lakini walilenga kulinda uimara wa ndoa. Ushahidi wa kumfunga maana yake nini? Ushahidi wa kumfunga ni ule ambao unaotoa dhidi yake, yani ule wa kumkandamiza. Yani umeona anatenda kosa alafu unakwenda kusema ndiyo nimemuona anatenda kosa. Mke au mume wako huruhusiwi kwenda kutoa ushahidi wa namna. Ukimuona anatenda kosa huruhusiwi kwenda kutoa ushahidi kwamba nimemuona akitenda kosa mahakamani, ama hulazimiki. Tutumie neno zuri, hulazimiki, kwa sababu kutoa ushahidi tumesema kwamba ni lazima kwenye makosa ya jinai. Ukiona mtu anatenda kosa ni lazima kwenda kumtolea ushahidi mahakamani, lakini kwa kesi ya mke na mume hulazimiki kwenda kutoa ushahidi mahakamani kwamba nilimuona. Na hii hata polisi ukiitwa, kosa lilikuwepo, mume wako analitenda au mke wako analitenda, hulazimiki kwenda kuandika maelezo kwamba nilimuona anatenda. Kama huruhusiwi mahakamani au kama hulazimiki mahakamani, obvious polisi na sehemu nyinginezo hulazimiki kwenda kutoa ushahidi wa kumkandamiza mmeo au mke wako. Hivyo ndivyo sheria inavyosema. Tunasema lazima awe mwanandoa. Mtu ambaye hulazimiki kwenda kumtolea ushahidi wa mahakamani, ushahidi wa kumkandamiza, mtu ambaye umemuona anatenda kosa na hulazimiki kwenda kutoa ushahidi mahakamani kwamba nimemuona anatenda kosa, na hulazimishwi na mtu yoyote kwa mujibu wa sheria, ni lazima awe mke wako au mume wako. Ina maana lazima muwe kwenye ndoa. Kama hamna ndoa, hiyo ni kitu kingine. Hiyo unaruhusiwa au unalazimika kwenda kutoa ushahidi mahakamani kwamba nilimuona anaiba, nilimuona anapiga, nilimuona anajeruhi, nilimuona anadhalilisha, na makosa mengine na mengine na mengine. Kwa hiyo hii tunaweza kusema kwamba ni ofa au hii imetolewa kwa ajili ya wanandoa tu. Wanandoa ndio hawaruhusiwi, na ndoa ya aina yote. Kwa Tanzania tuna ndoa za aina ngapi ambazo zinaweza kaendana na hili jambo? Tuna ndoa ya kwanza, tuna ndoa za kidini. Hapa kuna ambazo zinafungwa kwa utaratibu wa Kiislamu, tuna zinazofungwa kwa utaratibu wa Kristo na dini nyingine. Hii ni ya kwanza. Ukiwa na ndoa kama hii, mume wako ametenda kosa, mke wako ametenda kosa, hulazimiki kwenda kutoa ushahidi mahakamani. Ndoa ya pili, tuna ndoa za kimila. Hizi ni ndoa ambazo zinafungwa kutokana na mila ya watu fulani. Wahaya watafunga ndoa kwa utaratibu wao, Wasukuma watafanya hivyo hivyo, Wandengereko na kadha na kadha na kadha. Ya tatu, kwa hiyo ukiwa na ndoa hii pia na mume wako au mke wako akawa ametenda kosa, hulazimiki kwenda kumtolea ushahidi mahakamani. Hulazimiki kwenda kumtolea ushahidi mahakamani kwa sababu sheria imekuruhusu. Umemuona mke wako anadhalilisha mtu, na wewe ndio ulikuwa shahidi peke yako, wewe mume wake, una ndoa ya kidini, una ndoa ya kimila, hulazimiki kwa sababu Wewe ni mwanandoa. Ndoa ya tatu, tuna ndoa za kiserikali, mnaita wenyewe kiserikali. Sisi tunaita civil marriage. Wengine wanaita ndoa za bomani, wengine wanaita ndoa za kwa mkuu wa wilaya. Yote hiyo, yote ni civil marriage. Kwa hiyo hata ukiwa na ndoa namna hii pia nayo unahesabika kwamba uko kwenye ndoa na unapata hadhi hiyo ya kwamba mke wako au mume wako ikiwa anatenda kosa hulazimiki kwenda kumtolea ushahidi mahakamani. Ndoa ya nne hii inaitwa presumption of marriage. Tunaweza tukasema kwamba kwa lugha rahisi tunasema ile ya kuishi pamoja zaidi ya miaka 2. Wengine wanasemaga ni miezi 6, lakini sio miezi 6, huwa ni miaka 2. Lazima ukiishi na mtu zaidi ya miaka 2 ndio inahesabika ndoa, sio miezi 6 kama watu wengi ambavyo wanasema. Kwa hiyo ukiwa na ndoa yoyote kati ya hii, ukamwona mke wako, ukamwona mme wako anatenda kosa, hulazimiki kwenda kutoa ushahidi mahakamani, na hata polisi hulazimiki. Ni hiari yako kuamua kutoa ushahidi, na ushahidi wenyewe ni ule wa kumkandamiza. Yani kwa mfano umemwona anaiba au umemwona anadhalilisha, na wewe ndio ulikuwa shahidi peke yake, hulazimiki kwenda kusema kwamba nilimuona mimi anaiba, au hulazimiki kwenda kusema kwamba nilimuona anadhalilisha. Hii ni ofa imetolewa kwa wanandoa. Kwa hiyo ukiwa na ndoa yoyote kati ya hizi, ya kidini, iwe ni ya kimila, iwe ni ya kiserikali, au ya kwa mkuu wa wilaya ama ya bomani, au ile ya kuishi wote zaidi ya miaka 2, presumption of marriage, hulazimiki kwenda kufanya hivyo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo lazima watu walielewe. Mke au mume kumtolea ushahidi wa kumfunga mahakamani. Sheria hiyo inasema ni kifungu cha 130. Kifungu cha 130 cha sheria ya ushahidi kinasema evidence of and by spouse, kwamba ushahidi wa na baina ya wanandoa. Evidence of and by spouse, ushahidi wa na kati au baina ya wanandoa. Ndio hiki kifungu kirefu kidogo kinaelezea kwamba where a person charged with an offense is the husband or a wife of another person, that other person shall be a competent but not a compellable witness. Hapa ndo kuna tofauti ya maneno ninayozungumza, kwamba yule shahidi mke au mume atakuwa competent witness, kwamba atakuwa ni shahidi mahiri, ni shahidi halisi aliyeona kile kitu, lakini not compellable, yani halazimishwi. Ni competent witness kwa maana kwamba anakuwa competent kwa sababu ameona kile kitu kinatokea, ni kweli ni shahidi kabisa, alishuhudia kile kitu kinatokea, but not compellable, yani ni shahidi ambaye halazimiki kuja kutoa ushahidi mahakamani. Not compellable, not compellable. Ni competent kwa sababu ameona kile kitu kinatendeka, lakini not compellable. Ndio kifungu cha 130 kinaongelea jambo hilo. Kwa hiyo ukimwona mke wako anatenda kosa, ukimwona mume wako anatenda kosa, mtu yeyote iwe ni polisi au mahakamani, wasije wakakulazimisha kwamba ni lazima uje useme hapa kwamba ulimuona anatenda kosa. Wewe ni shahidi, ni kweli umemuona, ni competent kama tulivyoona, but you are not compellable witness. Sio shahidi anayelazimika kuja kutoa ushahidi, japokuwa sheria inalazimisha kwamba mtu yeyote anayeona tendo linatokea la jinai anatakiwa aje kutoa ushahidi mahakamani, lakini wewe hulazimiki kwa sababu ya hadhi ya mke na mume, hairuhusiwi. Na hili jambo nadhani walitunga. Sheria inasema hata katika ndoa ya zaidi ya mke mmoja, kuna watu wameoa zaidi ya mke mmoja. Hata kama umeoa mke zaidi ya mmoja, ukamuona baina ya wake zako wale watatu, wanne, wawili anatenda kosa, wewe ni mume wao, hulazimiki kwa mujibu wa sheria kwenda kutoa ushahidi kwamba nilimuona mke wangu akimtusi fulani, nilimuona mke wangu akimdhalilisha fulani. Hulazimiki, asikulazimishe yoyote, iwe ni kituo cha polisi ama mahakamani. Iko hivyo, na sheria kifungu cha 130 ndivyo kinavyosema. Utaamua mwenyewe kwenda kusema kwamba nimemuona au sijamuona, lakini sheria haikulazimishi na sio lazima, na pengine hairuhusu kufanya hivyo. Ukisoma kifungu cha 130 hicho hicho kifungu kidogo cha pili b, sheria hairuhusu kumtolea mme wako au mke wako ushahidi ukimwona anatenda kosa. Haulazimiki kumtolea ushahidi. Lakini ikiwa wanandoa wao kwa wao mmedhuliana, ikiwa nyinyi kwa nyinyi mmedhuliana, wanandoa wakidhuliana wao kwa wao, basi sheria inaruhusu wao kwa wao kutoleana ushahidi dhidi yao. Yaani maanake kwamba mume akikupiga unaruhusiwa kutoa ushahidi mahakamani kwamba ni kweli mume amenipiga ama amenijeruhi. Au mke akikujeruhi unaruhusiwa kutoa ushahidi mahakamani kwamba mke amenijeruhi. Lakini ukimwona anamjeruhi mtu mwingine huruhusiwi ama hulazimiki kwenda mahakamani kusema nimemwona anamjeruhi mtu mwingine. Hiki ni kifungu cha 130 kifungu kidogo cha pili ambacho kinasema wao kwa wao wanaweza wakashtakiana na wakatoleana ushahidi. Kinasema kwamba any wife or husband, whether or not of monogamous marriage, shall be a competent and compellable witness for the prosecution in any case where the person charged is charged in respect of an act or omission affecting the person or property of the wife of the husband or any of the wives of a polygamous marriage, that person or the children of either of them. Kwa hiyo nyinyi kwa nyinyi wanandoa mnaruhusiwa kutoleana ushahidi. Ikiwa mke wako ataharibu mali yako, unaweza ukatoa ushahidi kwamba nimemuona mke wangu akiharibu mali yangu, au akakujeruhi, unaruhusiwa kutoa ushahidi. Lakini pia sheria imeongeza na kingine hapa, hata kwenye mali ambazo zinahusu watoto wenu katika ndoa, pia mnaweza mkatoleana ushahidi. Lakini ukimwona anaharibu mali ya jirani, mume wako au mke wako anaharibu mali ya jirani, hulazimiki kwenda mahakamani kutoa ushahidi. Unaweza ukamuona na ukakataa kutoa ushahidi. Sheria inakuruhusu kabisa kabisa, na hakuna mtu yote anaruhusiwa kukulazimisha kufanya hivyo.
Haya ni mambo ya sheria na ndio utamu wa sheria hasa hasa. Pamoja na kwamba hamruhusiwi kutoa ushahidi ukimwona mume wako au mke wako anatenda kosa, kuna baadhi ya makosa ambayo sheria imeruhusu hata ukimwona mke wako au mume wako anayatenda unaruhusiwa au unalazimika kwenda kutoa ushahidi mahakamani. Yapo baadhi ya makosa machache ambayo yameorodheshwa, na makosa hayo sema makosa ambayo mwanandoa anaweza kumtolea ushahidi wa kumfunga mwanandoa mwenzake. Makosa hayo yanapatikana sehemu ya 15 ya sheria ya kanuni za adhabu, Penal Code. Makosa hayo ni yepi? Ni makosa dhidi ya maadili, offenses against morality. Makosa dhidi ya maadili. Makosa dhidi ya maadili ni yapi hayo? Ambayo hata mke na mume wanaruhusiwa kwenda kutoleana ushahidi mahakamani, tena wa kukandamizana. Yani mke amekuona unatenda hilo kosa, anaruhusiwa au analazimika kwenda mahakamani kusema yes, nimemuona mume wangu akitenda hilo kosa, sheria ikamruhusu. Au wewe mume ukamuona mke wako anatenda kosa na ukalazimika kwenda mahakamani kumtolea, yani ni lazima kwenda kumtolea mahakamani ushahidi wa kumfunga au ushahidi wa kumkandamiza. Ni makosa gani hayo? Ndio haya yapo sehemu ya 5 ya sheria ya kanuni za adhabu. Makosa yenyewe ni makosa ya kubaka, makosa ya kunajisi, makosa ya kulawiti. Haya ndiyo makosa ambayo yanaitwa makosa dhidi ya maadili. Makosa haya akiyatenda mme wako, akabaka, akalawiti, akanajisi, na wewe umeshuhudia mke wake, unalazimika kwa mujibu wa sheria kwenda kutoa ushahidi mahakamani kwamba nimemuona akinajisi, nimemuona akibaka, nimemuona akilawiti. Makosa haya yanapatikana sehemu ya 15 ya kanuni ya adhabu. Kwa hiyo yapo makosa machache ambayo unaweza ukamtolea ushahidi mme wako au mke wako wa kumkandamiza ama wa kumfunga ama wa kumtia hatiani mme wako, lakini makosa mengine hayaruhusiwi. Lakini pia kuna makosa mengine ambayo yanapatikana kwenye sheria ya ndoa, na hayo unaruhusiwa kwenda kumtolea ushahidi mahakamani mke wako au mume wako kwamba nimemuona akitenda kosa. Makosa mengine yaliyobaki hulazimiki, mtu asikulazimishe. Nimesema kwamba kutoa ushahidi katika makosa ya jinai kwa mujibu wa sheria ni lazima na sio hiari, ila kwa kesi ya mke na mume hulazimiki kwenda kumtolea ushahidi mahakamani mume wangu au mke wangu kwamba nimemuona anafanya hivi.
Bonyeza linki, bonyeza linki.
Sio kwamba wakili amemaliza hapo, msikilizaji. Sasa ikatokea mke au mume umeitwa mahakamani ukatoe ushahidi, alafu tumsikilize hapa wakili. Yaani nyinyi sheria ni tamu. Ni vile tu mlikuwa hamjui na mjafuatilia. Sasa pilika pilika inakupa utamu wa sheria. Twende kazi.
Ikitokea mwanandoa akaitwa kutoa ushahidi dhidi ya mwanandoa mwenzake, hii inapatikana kifungu cha 130 kifungu kidogo cha 3, kwamba ikitokea jaji au hakimu anayesikiliza kesi wakati wa kutoa ushahidi akagundua kwamba wewe unatoa ushahidi wa kumkandamiza mme wako, wewe unatoa ushahidi wa kumkandamiza mme wako au wa kumfunga au ushahidi wa kumtia hatiani. Kwa mfano, umemwona anaiba, unaanza kutoa ushahidi kwamba ni kweli nimemwona mme wangu anaiba. Umemwona mke wako anadhalilisha, anatukana, unaenda wewe mume unaenda mahakamani unasema nimemwona mke wangu anadhalilisha, anatukana. Hakimu au jaji akiligundua hivyo, akigundua kwamba nyinyi ni mke na mume na sasa mke na mume wanaanza kutoleana ushahidi wa kukandamizana mahakamani. Kifungu cha 130 kifungu cha 3 cha sheria ya ushahidi kinasema kwamba hakimu yule au jaji anatakiwa amueleze yule kwamba wewe ni mwanandoa na hulazimiki kutoa ushahidi wa kumkandamiza huyu mahakamani. Kifungu cha 133 cha 130 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya ushahidi ndivyo kinavyosema kwamba hakimu au jaji akagundua kwamba hawa kumbe wanaotoleana ushahidi ni mke na mume. Pengine nyinyi mlikuwa mjasema, lakini yeye katika kuendesha ile kesi akagundua kwamba hawa ni mke na mume na mnatoleana ushahidi. Wewe mume upo unatoa ushahidi, nilimuona mke wangu akidhalilisha, nilimuona akitukana, au mke nilimuona akifanya fujo, nilimuona akipiga, nilimuona akijeruhi, nilimuona akifanya hivi. Basi yule hakimu anatakiwa au jaji anatakiwa awaambie kwamba nyinyi ni mke na mume. Kabla hujatoa ushahidi wako huu, unajua kwamba hulazimiki kutoa ushahidi wa kumkandamiza, ni lazima akwambie hilo. Ukikubali kwamba mimi ni mke wangu au ni mume wangu amefanya hili kosa, pamoja na kuwa mke wangu na hiyo haki ya kutolazimika kufanya hivyo, mimi nitatoa ushahidi wa kumkandamiza huyu mwanaume amenichosha, huyu mwanamke amenichosha, nitatoa ushahidi wa kumkandamiza leo leo mahakamani, watakuruhusu uendelee. Lakini lazima akwambie kwamba wewe ni mke, wewe ni mume, hulazimiki kutoa ushahidi wa kumkandamiza. Lazima akwambie hilo jambo. Kwa hiyo na asipokuambia hilo ni kosa kisheria, na hiyo kesi baadaye ikienda mbele inaweza ikawa ni batili, kwa sababu kuna haki ya msingi ambayo ameskip au ameiruka bila kukwambia. Tunasema kifungu cha 130 kifungu kidogo cha 4, hata hivyo mke na mume wanaruhusiwa ama ni mashahidi mahiri na ni mashahidi ambao wanalazimika kuja kuwatolea waume zao au wake zao ushahidi mahakamani ikiwa watakuwa wanawatetea. Yaani ukiwa unakuja kumtolea ushahidi wa kumtetea mume wako au mke wako, hiyo unaruhusiwa. Lakini ikiwa unakuja kumtolea ushahidi wa kumkandamiza, hiyo hapana. Kwa hiyo kifungu cha 130 kifungu kidogo cha 4 kimesema hivyo kwamba kwenye ushahidi wa kumtetea kwamba hajatenda hilo kosa, hiyo unaruhusiwa moja kwa moja. Wewe utakuwa ni competent na compellable witness. Utakuwa ni shahidi mahiri ama shahidi uliyeshuhudia ama shahidi mwenye sifa za kutoa ushahidi, lakini pia compellable, shahidi anayelazimika kuja kutoa ushahidi ikiwa unakuja kumtetea mke wako au mume wako. Lakini ikiwa unakuja kumkandamiza au unakuja kutoa ushahidi wa kumfunga au kumtia hatiani, basi Wewe unakuwa hulazimiki kufanya hivyo, na hiyo ni kwa mujibu wa kifungu cha 130 cha sheria ya ushahidi. Jina langu zuri ni wakili msomi mwandamizi wa Mahakama Kuu Tanzania.
Bonyeza linki, bonyeza linki.
Haya, na hiyo ndio bonyeza link, msikilizaji wa EastAfricaRadio na Pilika Pilika. Umemsikia hapo wakili msomi Yakub Bashir akieleza na akifafanua kwa mujibu wa sheria na vifungu namna ambavyo vimeainisha na kuelekeza kwamba mke au mume kama umeona ametenda kosa huruhusiwi kumkandamiza, ila unachoruhusiwa ni kumtetea. Lakini akafafanua vizuri zaidi kwenye makosa ya kimaadili na akayaainisha hayo makosa: kubaka, kulawiti na kunajis ndio unaruhusiwa, na makosa mengine ambayo yameainishwa kwenye ndoa. Ila kushtakiana mnaruhusiwa. Mke unaweza ukamshtaki mumeo, pengine kakupiga we, kakuchafua, kakubamana, ruksa kumshtaki. Na mume pia unaruhusiwa kumshtaki mkeo kama amefanya uharibifu wa mali au pengine ni mali za watoto, mke ameharibu, ruksa kwenda kumshtaki. Nasemaje jamani, sheria ni tamu sio tamu? Hussein Machozi anakuambia jela. Sasa sijui na yeye jela kimemkuta kitu gani. Tumsikie hapa Hussein Machozi. Tukirudi hapa msikilizaji, nitasoma ujumbe mfupi wa maandishi ambao umenitumia, lakini pia nitapokea simu kutoka kwako pamoja na kusoma comment ambayo umeandika pale YouTube kwenye channel yetu ya